Inaweza ikakushangaza na ukajiuliza kwa nini ipo hivi, lakini ukweli ni kwamba TFF ilikwisha toa maamuzi yake kwa kusema kwamba Feisal Salum Abdallah bado ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga. Tuyakumbuke maamuzi ya TFF yaliyotolewa Januari 7 mwaka huu, ambapo katika taarifa iliyotolewa ilisomeka: Kamati ya Sheria na Hadhi za Wachezaji ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF imeamua kuwa Feisal Salum bado ni mchezaji wa Yanga kwa mujibu wa mkataba, ambapo klabu ya Yanga iliwasilisha malalamiko mbele ya kamati hiyo ikipinga hatua ya mchezaji wao Feisal Salum kuvunja mkataba kati yao bila kuwashirikisha. Kamati ya Sheria na Hadhi za Wachezaji ilisikiliza malalamiko hayo, ambapo pande zote mbili, yaani upande wa klabu ya Yanga na upande wa mchezaji Feisal, ziliwakilishwa na wanasheria wao. Maamuzi ya TFF yanabakia kuwa ndiyo maamuzi ya mwisho katika sakata kubwa ambalo limedumu kwa takribani miezi mitatu sasa baina ya mchezaji FEI TOTO na klabu ya Yanga, na bado hata mchezaji FEI TOTO alipohitaji kufanyiwa review kwa kile alichodai hakuridhika na maamuzi ya mwanzo ya TFF, bado ilisisitiza ya kwamba kimkataba mchezaji FEI TOTO bado ni mali ya klabu ya Yanga. Klabu ya Yanga ilimtaka mchezaji FEI TOTO arejee mara moja kambini kuendelea kuutumikia mkataba wake, lakini pia klabu ya Yanga iliahidi kuendelea kumpa ushirikiano mchezaji FEI TOTO, ingawaje mpaka hii leo mchezaji FEI TOTO hajaripotiwa popote ya kwamba ametii wito wa klabu ya Yanga, na badala yake ameendelea kuonekana uraiani kama ambavyo ameweka msimamo wake siku zote. Swali linakuja, kama bado mchezaji FEI TOTO ni mali ya klabu ya Yanga, je, mpaka hivi sasa bado klabu ya Yanga inaendelea kumlipa mishahara ama imesitisha kutokana na kwamba hayupo ndani ya klabu hiyo? Hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele.